Stefano Joseph Mabula ni mratibu wa huduma za chanjo katika halmashauri ya wilaya ya Buhigwe. Leo hii napenda nizungumzie kuhusiana na zoezi la kampeni ambalo tunatarajia kuanza tarehe 22 hadi tarehe 24 ya mwezi huu wa 4. Zoezi hili linahusisha utoaji wa chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi, kwa kizungu au kwa kifupi tunasema HPV. Hizi ni Human Papilloma Vaccine ambazo zinatolewa kwa mabinti wa umri wa miaka 14. Lakini katika zoezi hili wizara baada ya kufanya tafiti pamoja na Shirika la Afya Duniani ilijiridhisha kwamba dozi moja tu ya chanjo ya HPV inaweza kumkinga binti kwa maisha yake yote. Hivyo katika chanjo tunaenda kuzitoa, maana yake tunaenda kutoa dozi moja kutoka katika zile dozi mbili, lakini pia tunaenda kuchanja mabinti wa kuanzia miaka 9 mpaka miaka 14 ambao katika halmashauri yetu ya wilaya ya Buhigwe malengo ni kuwafikia takribani mabinti 23,982 ambao wako katika umri kati ya miaka 9 na miaka 14. Hivyo basi ninatoa wito kwa wazazi pamoja na walezi pamoja na walimu mashuleni kuweza kujitokeza katika kipindi hiki kuweza kuwapeleka watoto na kuwahamasisha watoto kuweza kufika katika huduma hizi za chanjo. Na ni wito kwamba kama halmashauri tumejipanga kuweza kuhakikisha kwamba hizi chanjo zinawafikia walengwa, kwa maana ya kushirikiana na walimu wa afya mashuleni, kushirikiana na viongozi wa kata kwa maana mtendaji wa kata pamoja na maafisa elimu wa kata kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa na huduma hii muhimu inaweza kuwafikia wananchi.
Na zoezi hilo mtalifanya kwa njia gani? Mtakuwa mnazunguka mashuleni au ni mtaenda nyumba kwa nyumba?
Zoezi hili litafanyika katika vituo ambavyo vituo vyetu vitakuwa ni shule, na kwa wale ambao ni mabinti wako mtaani, wao huduma itapatikana katika zahanati zetu, katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Na hivyo kwa wale ambao watakuwa karibu na shule, mabinti ambao wanakuwa karibu na shule wanaweza kupata pia huduma shuleni, lakini wale ambao wako karibu na zahanati basi wanaweza kupata katika kituo chochote cha kutolea huduma za afya.
Kumekuwa na imani kwa baadhi ya jamii zinapokuja chanjo kama hizi, wengi wanaogopa kuchanjwa, hasa hii chanjo ya shingo ya kizazi, wakiamini kwamba wakichanjwa hii chanjo wanaweza wasizae kabisa. Mmefanyaje kuhakikisha wanapata elimu ya kutosha ili mtakapokuwa mmeenda kutoa hiyo chanjo msipate changamoto?
Kwanza kabisa nianze kutoa hofu kwa jamii na kwa wananchi wote ambao pengine watakuwa wananisikiliza kupitia kipindi hiki, ni kwamba chanjo zote zinazotolewa katika nchi yetu ya Tanzania, mamlaka zote ambazo zinahusiana na kujiridhisha juu ya usalama zinakuwa zimefanya kazi yake. Lakini pili, juu ya wasiwasi kwamba hizi chanjo binti akichanjwa anaweza asizae wala nini, nitoe tu hofu kwamba hizi chanjo tumekuwa tukizitoa toka mwaka 2018 na tutakuwa mashahidi kwamba mabinti ni wengi waliopata hizi huduma kwa maana ya kupata hizi chanjo. Kwa hiyo inatuondolea wasiwasi kabisa kwamba hawa ambao walishakwisha kuchanja na bado wanaendelea kupata watoto na wanazaa. Kwa hiyo basi niwatoe hofu wananchi pamoja na wazazi na walezi kuhusiana na usalama wa hizi chanjo. Chanjo ni salama, hazina madhara yoyote, zimetengenezwa mahususi kwenda kupambana na kirusi ambaye anasababisha saratani ya mlango wa kizazi na sio vinginevyo kama ambavyo wengine wanaweza wakachukulia kwamba imekuja kama sehemu ya kupunguza watu. Sio kweli. Njia za kupunguza au za kuweza kuzuia masuala ya kuzaliana zinajulikana na ambazo ni kama kutumia njia zile za uzazi wa mpango na zingine ambazo zinasaidia sio kupunguza, lakini ni kupanga uzazi kwamba uzae watoto wangapi ambao unaweza ukaweza kuwahudumia. Chanjo hizi haziko na lengo hilo la kupunguza kuzaa, isipokuwa zinakuja kulenga kukinga dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi ambao imekuwa ni changamoto kubwa hasa hasa kwa kina mama wanapofikia umri wa kuzaa.